Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo nipo nyumbani kwa kina Nasra Abdullah, binti mdogo sana ambaye kwamba anaugua maradhi ya figo. Figo zake zote mbili zimeharibika na sasa hivi huangaliwa namna vipi ataweza kubadilishwa figo kama hizo, ambapo kwamba hapa niko pamoja na babake, baba ambapo kwamba kajitolea yeye kwa lengo la kuweza kumtolea mtoto wake figo moja. Waislamu, mitihani iko duniani na ni sote kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe mitihani ambao kwamba ni hafifu na atupe subra na nyoyo za kuweza kubeba mitihani. Binti kama huyu ni mdogo sana na maradhi alionayo si maradhi madogo, ni maradhi thakili. Mungu amhifadhi. Tuliwahi kutoa video mara ya kwanza kwa lengo la kujaliwa chochote binti kama huyu ili aweze kufanyiwa matibabu kama hayo ya baba yake kuweza kumtolea figo, ambao kwamba gharama yote ilikuwa ni 1.6 million, ni milioni 1.6 za Kenya. Kwa ajili hiyo, kwenye video kutoka wamewahi watu baadhi, kwa kila mmoja kwenye kurusha kile alichojaliwa kurusha. Kuna mmoja kutoka Dubai alinitumia 28,000, kuna mama mmoja akanitumia 5,000 hapa Kenya, kuna mama wa pili akanitumia 5,000 hapa hapa Kenya, na hizo zilizobakia ni wengine waliotabaruku kwenye mmoja kutuma 1,000 na wengine kila mmoja kwa kile alichojaliwa. Hapa nilipo mimi niko na pesa shilingi 40,000. 40,000 hii ndio nilioipata mpaka sasa hivi, nimekuja nayo hapa leo kuweza kumkabidhi baba mwenye mtoto. Naomba nimkabidhi hapa baba kama huyu, kisha tuweze kuendelea baada ya hapo. Karibu sana. Sabu.
10,000, 20,000, 30,000, 40,000. Nashukuru sana kwa yule ambao ametabaruk na yule pia ambaye hajapata kutabaruk, Mwenyezi Mungu pia atampa bahati ya pia ya kutabaruk. Mimi ndiye babake Nasra. Kijana huyu pia naye amepata matatizo ya figo na nimeng'ang'ana naye sana, lakini saa hii madaktari wameniambia hiyo gharama yake ni 1,600,000 na mimi sina hiyo uwezo. Kwa hivyo pia naomba hiyo msaada kwa yule yoyote ambaye yuko na yule ambao ni shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3, ili nisaidike pia huyu mtoto apate afueni. Shukran.
Barakallahu fik. Ni kilio cha baba, na sote twajua ya kwamba mtoto kwa mzazi ni qurratu aini, ni pumbao na tulizo la jicho. Lakini mtoto akiwa ni mgonjwa, baba hapati tulizo hilo na mama hapati tulizo hilo. Ni sisi kwenye kusimama na mwenzetu. Mwenzetu huyu leo ni yeye, kesho ni sisi. Ni sisi kusimama kwa kila ambacho kwamba taweza. 100 yako shilingi 100 usiione ni ndogo, 50 yako usiione ni ndogo, shilingi 20 yako na 10 usiione ndogo. Na maanisha ya kwamba kila tulicho nacho tutoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kwa ajili ya kuokoa maisha binti kama huyu. Maisha yake yako kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala, lakini na sisi pia tumepewa ruhusa kwenye kufanya dawa. Ni sisi kufanya dawa kwa masala kama haya. Masikini ya Mungu, huenda yeye kwenye kwake kufanyiwa dialysis kwa wiki anafanyiwa mara 3, na kila akenda ni shilingi 8,000. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kwa wiki moja ni 24,000 ya Kenya, na ni watu masikini na ni watu wasiojiweza. Hali ni nzito kwa ajili hiyo. Kwa kila atakayeona video kama hii, iwe Muislamu asiwe Muislamu, kwa chochote ulicho nacho tabarruk kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Narejelea tena, usikione chako ni kidogo, hicho hicho kidogo Kwa Allah tabaraka wa taala ni kikubwa. Tutoweni, na wale waliotoa Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, lakini bado na bado twahitajia. Hivi ninavyowaambia, kuna safari ya kwenda Nairobi kwenda kuangaliwa zaidi mtoto kama huyu na babake kufanyiwa vipimo zaidi kwa lengo la kuweza kumpatia mtoto wake figo. Bado wanahitajia. Ni jukumu letu kusimama na wao, na haya tunayoyafanya tutakwenda yakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haya tunayoyafanya twafanya kwa ajili ya nafsi zetu, ili Allah tabaraka wa taala atuwekee katika mizani hasanati zetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sasa sote twataka kwenda kwa Allah tabaraka wa taala ikiwa nyoyo zetu zimesalimika, na kwa kuwa sisi twaenda kwa Allah tabaraka wa taala na Allah kutukaribisha kwake akiwa na radhi nasi, na sisi kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Hizi ndizo sababu. Mwangalieni binti maskini ya Mungu, uso umemfura, uso umemjaa, raha hana, sikitiko lingi. Tusimameni ndugu zangu katika imani, tusimameni ndugu zangu, wanadamu wenzangu, leo kwenye kumsaidia binti kama huu. Usichoke kwa chochote ulicho nacho, hata kama ni kidogo, kwa Allah tabaraka wa taala ni kikubwa. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za kusaidia, na namwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kwenye kusaidia kwetu ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu na kuondoshewa matatizo yetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.